Huu ambaye ametambulishwa Florent Ibenge, ama ni usajili ambao wanafanya scout ya timu ya Azam. Msimu huu bwana, mi naweza kusema na kukiri kwamba Azam imekuwa tofauti sana kwenye usajili wake, tofauti na misimu mingine. Wamekuwa kuna muda hata wakileta wale wa Brazil, wa Colombia, lakini kuna usajili huwa unaofanya unaona wamepatia, lakini msimu huu tofauti ipo mpaka sasa.
Wana tofauti kweli, wana kocha mzuri paje kutokea Tanzania, lakini kwenye usajili Azam FC kuna sajili mbili mpaka sasa mimi nina mashaka nazo.
Okay.
Na mashaka na usajili wa huyu Sadio Kanouté na mashaka na usajili wa Kitambala, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kongo. Why nina mashaka? Najua Azam FC ni timu ambayo kwa level ya mashindano wanaenda kushiriki msimu ujao wanatakiwa kuwa na wachezaji wenye uzoefu wa kucheza mashindano ya kimataifa. Sadio Kanouté ni miongoni mwa wachezaji mwenye uzoefu mkubwa, kaichezea Simba ambayo iliwahi kuishia robo fainali ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo uzoefu wa kucheza mashindano ya kimataifa anao, lakini ukiangalia kiuhalisia aina ya wachezaji ambao Azam wanakuja kuwasajili na mikwala waliokuwa wanatupiga, yani mimi nimeona vitu viwili tofauti. Somehow hawako serious Azam FC. Inawezekana ndo wamechagua kuwa timu ya namna hiyo, lakini siamini mimi kama Azam FC wana hicho kitu special wameenda kukifuata kwa Sadio Kanouté ambacho Simba walikuwa wakiona. Haiwezekani katika hali ya kawaida Simba walimwacha Sadio Kanouté eti kwa sababu walikuwa labda hawamtaki, lakini wamemwacha na uwezo. Siamini katika hilo. Mimi naamini Simba walimwacha Sadio Kanouté kwa sababu uhalisia ulionekana, mbali na kupiga mabuti vingine vingi kwenye mchango wake ulikuwa sio mkubwa. Na inawezekana Azam FC usajili waliofanya pengine unatokana kweli na ushauri wanaopewa na scout yao ambayo pengine imemwona Sadio Kanouté msimu uliopita huko alikotoka alikuwa anacheza vizuri. Mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao natamani niwaone, siwezi kumjudge moja kwa moja, natamani kumuona uoji wake mpya wa sasa utakuwaje. Kama ni Sadio Kanouté tofauti na yule aliyekuwa Simba, then thumbs up kwa Azam FC, nitawapa green light. Lakini kama ndo uwezo wake nitauona ni kama ule wa Simba au chini ya pale, basi sitoona impact ya Sadio Kanouté, kwa sababu wakati Azam wanainyanyasa Simba ikiwa na Sadio Kanouté nilikuwa ninamuona yuko ndani na hali yake ngumu. Nakumbuka kuna mechi moja mimi hakumaliza, ilikuwa mechi ya nusu finali ya kombe la FA, ilikuwa Simba na Azam, ilichezwa Mtwara na Ngwanda kule. Simba alifungwa 2-1 na Azam FC, na kwenye ile nusu finali miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na wakati mgumu alikuwa huyu Sadio Kanouté. Kwa mimi kwangu natamani kumuona mchango wake akienda Azam FC sasa hivi, je, utakuwa mkubwa kuliko ule alokuwa nao Simba miaka michache iliyopita au itakuwaje? Kama Sadio Kanouté ataenda kuwa na mchango mkubwa kuliko ule aliotoa Simba, then Azam watakuwa wamefanya usajili bora. Lakini kama ndo mchezaji yule anaenda kucheza chini ya kiwango kile alichokionyesha Simba au kama kile, Azam FC wanajipandia wenyewe mbegu ya kuanguka kwao. Katika hali ya kawaida mimi nimeshangazwa. Halafu let's say unatanua upana wa kikosi, sio? Yaani ndo of all people umemchukua Sadio Kanouté pale, una Adolf Mtasingwa, una Himid Mao Mkami Ninja, una kina James Akaminko anacheza kwenye Yahya Zaid.
Yahya Zaid.
Hauna efe, unaenda kumchukua mchezaji ambaye kwangu mimi Azam hela zao sawa, lakini wanaowasajili sasa sisi ndo tunaowaangalia.
Kwa hiyo kwanza wapangii matumizi yao yani.
Yes, lakini sisi ndo tunaumia macho kwenda kuangalia wachezaji ambao hawaperform.
Au kuna, mimi nawaza, au kuna ligi nyingine tofauti na hii tunayo
Eh, eh.
Perfect, perfect what you are saying.
ambayo Azam anaenda kushiriki, au hiyo Confederation si hizi hizi ambazo wapo wengine?
Labda kama kule najua Yanga na Simba, wakifika hatua ya makundi, wakifika robo finali ya ligi ya mabingwa, najua hawatoshiriki kombe la Muungano.
Huenda tunasaulishana hapa.
Azam he got that chance kwenda kushine kule.
No, hata muungano sio vile bwana.
Kwa hao wachezaji hawa, wachezaji hawa wanaweza kushine kule.
Unajua muungano, unajua nikwambie wanasemaga akiondoka nyumbani baba na mama, first born ndo anakuwa
Mtawala.
Kontawa.
mtawala. Kwa hiyo I believe akiondoka Azam, akiondoka Yanga na Simba kwenye
Eh.
Azam,
kombe lolote lile, Azam ndo kwenye hapa kwenye ligi yetu, Azam ndo anakuwa mtawala. Sasa mtawala ndo unaenda na hao watu kweli?
Nakwambia
Unakutana kule na watu ambao wameiva vizuri kwenye
mi siamini kama Azam mwaka huu atashindwa kufuzu hatua ya makundi.
Naheshimu sana mpira, lakini yani sio tu kwa
Labda kwa sababu ya Ibenge. Tumuheshimu
Ila
sababu ya Ibenge,
Ibenge.
nje ya Kanouté na
Sasa unajua
hata njia
wawili
tofauti moja,
anayopita,
amesajili wachezaji wengine.
ana Ibenge kazi yake.
Wepi?
Malima.
Super top scorer wa Senegal.
Ibenge, umesikia Lugendo? Ibenge hakabi, Ibenge adaki, Ibenge afungi, Ibenge achezeshi timu.
Ndio maana nikasema labda tusimkosee tu heshima Ibenge, lakini
Always kocha, always kazi yake ni moja tu, kutengeneza strategy timu ishinde. Ndio maana leo ukimchukua Guardiola hawezi kukaa akafunga kama Haaland. Ila yeye yuko pale kutengeneza strategy itakayomwezesha Haaland kufunga. Ibenge anaweza akatengeneza hiyo strategy na amemaster hilo eneo, mimi sina mashaka naye.
Unajua Chisano, mimi
njia ya Azam.
Ao
nafikiri wakati mwingine Azam timu inawakaba, lakini sasa hivi Azam wameamua kuikaba timu.
kwa kujikaba.
Yaani viongozi, sijajua viongozi au scout team, msimu huu imewakaba, imemkaba kocha.
Mi
Labda mimi
Yaani
nafikiri
nawaelewa kwenye
sometimes unajua hata wakati ule anaondoka ule nani ule aliondoka tukaenda kufanya mahojiano naye
Yusuf Dabo.
dabu.
Yusuf Dabo, tuliona kabisa pale, for me, labda nisiseme kwa ajili ya kwa niaba ya kipindi, kwangu mimi niliona kama haikuwa sawa, kocha alikuwa amefanya vizuri, aliacha timu, yeah, na ndo ulikuwa muondoko wao mbaya pale kwanza.
Mimi binafsi ilikuwa bad decision kwa Azam kumwacha Yusuf Dabo. Yaani kisa alifungwa 4 na Yanga. Mbona watu walifungwa 5?
Si aliondoshwa na APR.
hata waliofungwa 5 nao waliondoka
Aliondoka hapa Yusuf Dabo, kafungwa mechi ya Ngao ya Jamii na Yanga
Ali.
3 4-1.
4-1.
Unajua, tuangalie labda huenda sisi au binafsi naangalia kwa negative, labda nyinyi.
Mimi binafsi, kwa mtazamo wangu business wanayoifanya Azam ni aheri ya Sadio Kanouté kuliko Eva Meza Mercado, kwa sababu ama kuliko kundi kubwa tu la wachezaji ambao wanakugaranti.
Nimetafuta mahali jifiche nimekosa.
Kuna sehemu ambayo
Na Eva Meza nilimsahau, naye anacheza kiungo mkabaji.
mimi naamini kwamba Azam FC kwenye eneo la kiungo wanachokifanya sasa hivi ni kuongeza tu machagulio mengi zaidi na upana wa timu, lakini kwamba labda ungetaraji wangechukua zaidi mchezaji wa ndani, ama kwa comparison hiyo ya Sadio Kanouté na mchezaji wa ndani sijui sana, lakini mimi naamini kwamba kila usajili ambao unafanyika, siamini sana kama Florent Ibenge anaweza kapewa mchezaji ambaye hamfahamu kabisa, siamini hivyo. Na ukweli mchungu ni kwamba barani Afrika kocha kusajili ni makocha wachache, labda ligi ya South Africa ndo naona kuna huo utamaduni wa baadhi ya makocha kupewa rungu la kusajili, lakini kwenye nchi nyingi, sio tu hapa kwetu, ukienda kaskazini yote kocha huwezi kusajili wewe hata siku moja.
Unajua hata usiposajili kocha, lakini si unaacha ripoti au unataka unatoa
Na ndio maana nasema yaani unachokisema
Mapendekezo.
ripoti kwamba mimi nahitaji watu wa aina
Tena ngoja
sasa Irene
hii.
nifanye kitu very clear ambacho watu wengi hawakifahamu Pete.
hapo kwenye hapo
Hata huko mnakosikia hawasajili, hapa tusajili mchezaji wa aina hii. Sisi tumempata huyu, profile yake ni hii. Kocha anaipitia. Sasa yule kwa sababu pale kuna Simba Sports Club. Hapo sawa. Labda kama kasajili kocha kaona hapa huyu amecheza Simba, lakini kiuwezo uwezo labda amezaliwa upya Sadio Kanouté, lakini mimi nachelea kuamini kama Azam wako serious.
Labda kama hajaja na kadi.
Sijui Singida Black Stars watakuwa serious kiasi gani, ila wakiwa serious Singida msimu ujao wanamaliza nafasi ya 3
na unajua njia ya Azam mimi naiona kwanza ni straight kuingia makundi. Hiyo ndio ninachokitazama zaidi kwa sababu hawajawahi kufika huko.
Okay.
Ni sehemu ambayo kama Azam anakosa basi nafikiri sasa ndio ile riski filmanyati, basi wewe fungu la kukosa na uwezo kufanya chochote zaidi. Lakini njia ya Azam kwenda kwenye hatua ya makundi ambayo kwangu nafikiri ndio inapaswa kuwa malengo yao makubwa.
And obviously I thought labda kwa ajili ya Ibenge wamemleta, ilikuwa ni lengo ni hilo.
Sasa ndio hiyo nani, ndio hiyo
kabisa.
Sasa kwa usajili huu sioni kama
nasema kwamba
Makundi watafika, njia yao si ngumu sana.
mimi sioni njia yao kama ina tatizo hivyo, na nafikiri malengo yao hata kwenye setup inaweza ikawa hivyo.
Sio ngumu.
Azam anaweza kushangaza.
Lakini pia ni muhimu tukakumbuka kwamba sio kila mchezaji anayesajiliwa lazima atacheza.
Sasa kwa nini usajili tu bro?
Sasa kwa nini usajili? Alafu
Yaani si unapoteza
Sio usajili,
kikosi kipana kinaanzia wapi?
hela tu wewe.
msisahau. Yaani mimi sijawahi kuamini mchezaji wa kigeni asajiliwe akae benchi. Hayo ni
Unajua kuna
Upo sahihi
matumizi mabaya ya ofisi.
Yusuf Dabo wakati anaiongoza Azam.
kabisa unacho, upo sahihi kabisa unachokisema.
Yusuf Dabo wakati anaiongoza Azam walishiriki ule msimu nafikiri kwenye michuano ya kimataifa, yeye na Singida. Yusuf Dabo na yule kocha mwingine sijui nani yule, alikuwa ndo kila siku kwenye press yake lazima usikie ratiba imekuwa ngumu. Na kuna siku nilimuuliza swali mimi mwenyewe binafsi, ratiba imekuwa ngumu au hauna kikosi kipana? Kwa sababu ratiba imekuwa ngumu unamaanisha wachezaji wako wamefanyaje?
Umechoka.
Wamechoka. Means hauna kikosi kingine mbadala. Yaani wachezaji ni wale wale kila siku. Na wakicheza wengine mbadala ndio hivyo mnafanyaje? Mnapoteza. So kwa nini wasajili wachezaji ambao hawatokuwa wasaidizi wakati hao wengine wanajitahidi kugain nguvu yao?
Basi msaidizi ndio huyo Kanouté.
Yaani mchezaji unayemlipia vibali vya milioni 13 alafu awe msaidizi.
Kaka, kuna watu, kuna wewe wale Tabora walikuwa na watu wangapi?
Umejua kuninyamazisha upete.
Wewe wale Tabora walikuwa na watu wangapi?
Wachezaji 12 wa
Okay,
Hivi ni timu gani
kigeni.
Simba na Yanga,
imeshusha wa
Yaani
Simba na Yanga, Simba
Nigeria wengi sana?
kabisa sasa huko umegusa wewe Peto,
na Yanga, Simba na Yanga watu wangapi?
Ngoja, ngoja.
huko umegusa maslahi, wewe umegusa maslahi yetu sisi watu wa Tabora.
Simba
Hivi ona, sio Tabora, hivi ni timu gani?
Watu ambao Tabora tulikuwa serious.
na Yanga wana watu wangapi ambao wanawalipia bidhaa?
Sasa nikaweka wazi. Kuna timu gani nimeona wa Nigeria karibia 7 8. Ni timu gani ile imewashusha?
Inatajwa Fountain Gate.
Nani wale wanaopaka nani bleach mpaka nani mwili mzima.
Fahamu.
Yani ndio nachotaka kuambia.
Mimi natamani kuona msimu ukianza aisee.
Unasikia Irene? Mimi sitaki kwa crash Azam kwa sababu hata huyo Kanouté mwenyewe siamini kama hana room ya improvement. Mimi siamini hivyo. Lakini pia ambacho siamini kama mwalimu Florent Ibenge anaweza kapewa tu mchezaji kama ng'ombe kwamba bwana chukua huyu utahangaika naye. Siamini hivyo. Mimi naamini wachezaji wengi Florent Ibenge nawafahamu na ni miongoni mwa walimu ambao walishawahi kuwafundisha wachezaji wakubwa.
Sawa sawa.
Leo mwalimu ambaye alimbadilisha Aime Tendeng, mwalimu ambaye amembadilisha Koulibaly, pamoja na ubora wao, Azam FC kama ni kupigwa wala haitakuwa story ya kwanza. Real Madrid walishawahi kusajili mchezaji bora duniani that time ambaye alikuwa anashika pengine nafasi ya 3 ama ya 4 kwa ubora duniani. Alivyofika pale akaflop. Si mwanadamu tu huyo. Sio hata kompyuta hizi zina stack, sembuse mtu. Acha tusubiri kama wanapigwa. Uzuri wa Azam FC, uzuri wa Azam FC, awe mzuri awe mbaya, yani
Kwangu mimi.
Mwenyewe mimi hofu yangu sio kama mimi naona red flags mapema.
hatazungumzwa.
Mimi nawaelewa kwenye issue labda ya experience kwa usajili kama wa Himid Mao, Aishi Manula, Sadio Kanouté, ni wachezaji ambao wamecheza michuano ya kimataifa, lakini hata ligi ya kwetu wanaijua.
Mimi Azam FC
Kitambala ni mchezaji ambaye alishaicheza klabu ya Mazembe lakini hakuwa na wakati mzuri, ametokea
usilainishe bwana. Sema kwa mchezaji wa maana. Mazembe hawezi kumwacha mchezaji wa maana.
sasa ndo hakuwa na wakati mzuri.
Aliumwa. Aliumwa ndo hakuwa na wakati mzuri. Hao mchezaji
Chisano.
Alikuwa mchezaji mbovu
mbovu ndio maana akaachwa. Wao
Chisano.
Mazembe, sawa.
mnawapindishia pindishia bwana.
Chisano.
Sawa.
Chisano, umetoka wapi kabla?
Unajua no, mimi
Leo unawapiga.
No, unajua ni kuna ukweli tunauona hapa.
sijui ana
Lakini lugha ya kimpira, sawa, lugha ya kimpira, kwa mfano labda Marcus Rashford akienda Barcelona, mambo yakienda mabaya, hakuwa na wakati mzuri FC Barcelona, haiku
Lugha ya kimpira tena national. Sasa kwa nini? Yaani mimi jua ni mimi nachokiona hapa. Unajua yule mtu ambaye unaona red flags mapema lakini unasubiri lugha za
Hivi lakini
mimi sasa
kimpira zije kuokoa.
Irene, wale
leo mimi na conclude kwa kusema kwamba si kila wakati Azam FC inafukuza kocha kwa sababu kocha akashindwa kudeliver.
Okay, tumsikie.
Mimi naamini kuna nyakati wao wenyewe Azam ndani wanashindwa kudeliver kwa makocha. Yaani kwa mfano sajili wanazozifanya Azam FC na kwa hadhi ya yule mwalimu aliye naye ni vitu viwili tofauti. Siku leo hii nafurahi kusema kwamba Azam wana Ibenge kwa sababu wote hapa tunajua ubora wa Ibenge kila alikopita.
Sure.
Once ikitokea ameondoka Azam, wote tunajua Azam mwenyewe ndo alijiroga.
Sema kama Musa aliweza kumwachia Joshua akawavusha wana wa Israeli. Let's say labda Ibenge atawavusha hawa watu.
mimi
Yani kwanza kwenye swala wao
Let's say.
yani
kufika makundi msimu huu, yani hilo lina asilimia 80 mpaka 90.
halina excuse.
Kwani Lugendo wewe unasemaje?
Sawa?
Hebu Irene,
Na
Hebu tumsikie Lugendo kwanza.
wakati Lugendo naingia.
unataka kuniaminisha mimi Azam FC miaka yote alikuwa kuingia makundi kwa kukutana na vigogo.
Kwa mfano kama msimu uliopita.
Achana na msimu uliopita cha ligi ya mabingwa ilikuwa level kubwa
Mimi
Hapana.
kwake.
Hebu
bwana.
Kuna msimu walitolewa na Triangle ya Zimbabwe,
ngoja niwaulize swali.
You can imagine.
walifungwa hapo 1-0 Chamazi, wakaenda kule Zimbabwe wakafungwa 1-0.
You can imagine. Alafu niambie sana, ndio maana mimi Azam
Ilikuwa Triangle timu ya kawaida tu.
Lakini Azam FC ilikuwa ya kawaida
si guarantee.
Nataka Lugendo wimbo azungumze.
zaidi. Labda Lugendo wakati unaingia hapo.
Na asichambue kizalendo.
Mi swali ambalo nitawaachia hapo. Yaani hivi mnafikiri ni story ya Azam FC kukosa ubingwa? Unajua mimi ndio maana wanawaambia kitu kimoja. Mnaweza mkawa mnaishangaa Azam, kumbe wao ndo wanawashangaa nyinyi zaidi. Yaani wakati huu ambao unatumia kuwashangaa Azam kumsajili nani?
Hapo sasa ndo unakuja vizuri.
Mimi Azam ningeshtuka. Yaani mimi ili nishtuke Azam kwenye kitu chochote, sababu hata walishawahi kuleta watu kwa mikwara mikubwa.
Tunaenda kwenye point.
Azam FC mimi nitakaposhtuka ni mwezi Mei kama watachukua ubingwa, lakini kinyume na hapo mbona maisha ya kawaida tu.
Ubingwa hawezi kuchukua bwana.
Mimi Azam
Azam sio.
Mimi naomba kwenye michuano ya kimataifa Tanzania tutoke kwenye comfortable zone, labda tumwachie Singida.
yani sioni surprise kwa Azam.
Yaani Simba, Yanga, sijui Azam, mtu watoe kwenye comfortable zone.
Alafu yani unajua mimi kinachonichekesha, hizi timu kila siku zitakuwa yani sisi kwa nini tuko hapo kwenye comfort zone tunajiwekea kwamba Azam Lazima sijui nini makundi.
Yaani eti sijui tu bwana. Sio kweli bwana.
Azam she timu ya kuchukua ubingwa wa ligi ndani hana. Hilo anajua yeye mwenyewe. Wao hata mimi malengo yangu kwa Azam kwenye ligi, Azam mimi natamani kumuona akifikisha pointi 70 kuendelea msimu ujao kwenye ligi.
Kwa nini ukamtafutie comfortable zone kwenye michuano ya kimataifa?
Kwa sababu misimu miwili iliyopita amefikisha pointi 69, msimu uliomalizika pointi 63. Ameshuka. Kwa hiyo natarajia msimu unaokuja Azam aongeze pointi alizopata msimu uliopita ziwe kubwa msimu huu, lakini ubingwa wa ligi najua hawezi kuchukua. Lakini kwenye kombe la shirikisho Azam FC wasijifiche huko.
Sawa sawa.
Let's say leo timu kama Singida akifika uzalendo.
Ngine lakini sio, sina uzalendo kwenye hilo.
Kwa uchache tu kwa sababu tupindukie. Okay.
Sina chembe chembe ya uzalendo kwenye hilo.
Tunakufahamu.
Naangalia tu Irene mchochezi sana kwenye hilo. Ila naangalia mabadiliko aliyofanya na hata baadhi ya wachezaji waliowasajili na kariba ya kocha Ibenge. Ni kocha ambaye anapokuwa kwenye timu, na ndio hata baadhi ya timu nyingine wamekuwa wakimuita wakala, wakimuita sijui meneja, kwa sababu ni kocha ambaye mara nyingi ana network na wachezaji wengi, na wachezaji wengi ambao anawachukua huwa ni wachezaji ambao anawajua na kuna namna huwa anawabadilisha, na wengine huwa wanafanikiwa kwenye vilabu ambavyo huwa anawapeleka. Kwa hiyo imani yangu, kitendo tu cha kuwa na Ibenge ambaye walau kidogo ana background nzuri ya soka la Afrika inanipa.